Shwari.
Shwari.
Nini kimetokea kwa mashabiki hawa?
Wale baada ya kufungwa goli wakaanzisha vurugu, wakaanza kurusha viti kwa mashabiki wengine, ndio kilichotokea. Wamerusha sana viti kwa mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba hawezi kuvumilia. Wao wamelala sana, dakika zimeisha, zimeongezwa dakika 7, bado wanalala. Refa kazidi kuongeza zaidi ya 7. Ushaona, wao wamefungwa goli, wanarushia watu viti, watu hawezi wakakubali. Ubao ubwela.
Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho.
Ubao ubwela. Kilichotokea ndio hicho tu.
Wamepitaje? Wamepitaje mpaka kuingia ndani ya uwanja?
Walikuwepo hapo, mashabiki wao walikuwepo pale chini pale.
Wanang'oa viti.
Wanang'oa viti hivi, wanarushia, wanatupiga sisi mashabiki wa Simba.
Wanatupiga, kwani tunapigwa kwetu? Kwani tunapigwa kwetu?
Sisi tuko nyumbani hapa, sio ugenini.
Uwanjani tunapigwa kwa nini?
Hatuwezi tukapigwa nyumbani.
Kwani tunapigwa nyumbani bro?
Hatuwezi tukapigwa nyumbani. Ubao ubwela.
Bwana vipi?
Poa vipi bro?
Shwari.
Fresh kabisa.
Kilichotokea hapa, hebu tupe kidogo kwa ongea.
Unajua of course. Kwa hiyo tunataka CAF waangalie mechi nzima za Kiarabu zikoje.
Ngozi nyeusi
Waarabu wanajua na wao ndio wanajua mpira kuliko watu wengine. Kitu ambacho hakipo kweli. Ni hayo tu bro. Asante sana bro. Bro.
Naam, huu ni upande ambao walikuwa wamekaa mashabiki wa kikosi cha CS Sfaxien hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wamejaribu kuleta fujo na kuingia ndani ya uwanja na kuzua taharuki kwa maafisa wa uwanja, lakini pia mashabiki ambao wapo ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo nashuhudia kinachoendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo changamoto mbalimbali zilizotokea, lakini wengine wakijaribu ili kutuliza ghasia, wanajaribu kung'oa viti, lakini kwa usalama zaidi, usalama unaimarishwa hapa ili kila kitu kwenda sawa bin sawia. Kama ambavyo unashuhudia hivyo mashabiki, lakini maafisa usalama, stewards, jeshi la polisi wakiwa namna ambavyo watokea, lakini mashabiki wa CS Sfaxien wameingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka wanajua nini kimewaingiza, lakini yote ni kwa sababu timu imeruhusu goli katika dakika za mwisho kabisa za mchezo. Kama wanavyoshuhudia usalama ukiwa unaongezwa hapa, mawachache wengine wakiwa wanajaribu kuwekwa sawa, lakini wengine wakiwa wanajaribu kutafutiwa ufumbuzi wa taratibu nyingine za kiafya kutokana na hali ilivyokuwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ni red and white, kwa maana kwamba ni nyekundu na nyeupe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Check kama ambavyo wanashuhudia mchezaji mmoja wa CS Sfaxien analeta namna ambacho anakitaka. Kumbuka mchezo wa marejeano utachezwa Januari 5 bila shaka kule nchini Tunisia. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.